Unajua kuna kale kawimbo fulani Alikiba, ushawahi kusikia?
Kapi yako.
Najua yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya karamu.
Mm.
Sio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu yafunza. Hivyo unaweza kuwa mtu maarufu.
Mtu maarufu mwenye anajulikana watu.
Anajulikana yani ni mtu maarufu, huenda ni msanii.
Eh,
Sasa tucheze kwenye usanii tu hapo. Wa muziki au wa filamu.
alafu ni muoe.
Unaweza kumuoa.
Inawezekana.
Aha. Unajua yapi ambao wanapitia wasanii?
Yapi tena?
Ah, sio kwenye kazi zao zile.
Kuna baadhi ya situations huwa wanapitiaga, kuna mambo fulani inabidi yafanyike ili
Kuta kuna lile mwa la maana kabisa inabidi.
unakuta kwenye videos, ili video inoge inabidi msanii afanye kitu fulani. Si ndio hicho nachomaanisha?
Alafu labda kwenye show napo kidogo nini kidogo kubambia bambia nini shabiki.
Hiyo si kawaida kwa msanii au?
Kawaida.
Hiyo kwa msanii kawaida.
Mtu akionyesha jealous,
Yaani
mfano kama ni mke wa huyo msanii au mpenzi au mchumba, whatever.
mpenzi wa msanii kuonyesha jealous. Jealous kawaida. Lakini sipitilize. Yaani kawaida lakini sipitilize. Kipitiliza hiyo tena inakuwa ni vita. Yaani iwe tu ya kawaida.
Kuna watu wana wivu wa kupitiliza, sasa ndio shida.
Inabidi jealous kama inakuwepo ionyeshwe kidogo. Yaani isiwe ndo ile ndo deep yani mpaka mtu akona hii tena alafu haitakiwi kuonyeshwa mbele za watu. Jealous unaonyesha mkiwa
Na mtu akionyesha mbele za watu,
huo unakuwa sio komavu sasa.
supu haipandi mama.
Huo unakuwa sio komavu.
Inakuwa nini?
Hiyo inakuwa yani wewe yani ndoa inaonekana kama umeingia kwenye ndoa lakini hujajua kwenye ndoa au kwenye mahusiano yako kuna vitu gani unavyohitaji.
Sawa bwana, tuwakaribishe.
Karibu mwana Gossip Table.
Yep.
Naitwa Double 13 bwana.
It's a girl Sammy baby in the house.
Ehe. Yeah.
Yeah. Weekend ya moto sana.
Sasa taarifa gani hiyo?
Bwana, taarifa iliyopo, tunaelewa kidogo jiji litikisika kidogo. Kulikuwa kuna show za hapa na pale, lakini kuna ile show ambayo ilifanyika chuo kwa chuo.
Naam. Ndio. Yeah, chuo kwa chuo.
Yes. Tuliona wasanii wengi na Divoice, Billnass, bila kumsahau Mrs mwenyewe. Wamesherehekea miaka 3 ya ndoa, unajua eh?
Yeah.
Wamefanya anniversary.
Kongole kwao, kongole kwao.
Kongole kwao. Show ilikuwa kali kiukweli. Lakini sasa tuache kuzungumzia show.
Aha.
Sisi akijatuweka hapa kuzungumzia show.
Ndio.
Kilichotuweka hapa ni baada ya video ya Nandy kutrend akimkata jicho mwanaume wake ama mume wake, baba mtoto wake Billnass, ikiwa ni baada ya Billnass kucheza na shabiki jukwaani.
Ehe. Naam.
Video hii bwana ilizua utata na taharuki baada ya kumwona bibi Nandy kamkata jicho alafu akaamua kuondoka kwenye show. Mbaya zaidi Billnass naye kabidi ashuke.
Yaani na show kaishia hapo.
Akabidi ashuke, sio kana anapata kumbembeleza, sio kumapologize, mimi sikuelewa. Sasa ile ikaleta mkakasiko, ikaleta ukakasi, watu wakazungumza mengi sana, wadau ambao wanafuatilia Billnass na Nandy, na kusema kwamba inasemekana eti Nandy hamwachi Billnass apumue hata.
Okay.
Dada ni anakaba, unajua ni anakaba mpaka penati, kiasi kwamba watu wanasema Nandy ndio mtu ambaye ana control sana mwanaume wake.
Hatari. Mpaka penati. Sawa. Sasa kwanza tunabidi tufahamu ya kwamba Nandy na Billnass wameanza way back. Kama watu kwenye ndoa na miaka 3, imagine uchumba wao walikuwa na miaka mingapi?
Yeah, naelewa.
Imagine kipindi ambacho walikuwa wana crush on each other. Unaona huyu anampenda huyu.
Enzi zile za ile video, ha?
Ile video ya parachute.
Sawa. Naelewa. La pinki si jeupe lile.
Ya pinki ile. Kwa pinki.
La mtumba.
Ile ilikuwa I'm a Barbie girl in the Barbie world.
Ukisikia ile la kuchumba la kuparama, ya bukujelo haina gharama, ndo lilikuwa lile.
Ile ilikuwa hatari.
Lile la Karume lile. Kuna zile jelo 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 jelo, ujaribishia ni bure. Chukua moja unaongezwa nyingine.
Ile issue inatokea, unajua mimi nilikuwa ila basi.
Kitambo ulikuwa darasa la ngapi?
Tambo ile kwa sababu ile nilikuwa niko school fulani hivi. Tunaonyeshana, bwana umeona hii imetoka hii. Bana.
Kumbe wewe connection kitambo sana VETA, uongo?
Kwa kitambo sana mambo yangu hayo.
Mzee wa connection.
Mimi ikitokea jambo lazima nilifuatilie, nijue kwa limekaa vipi. Ili nikija kuongea kwenye kadamnasi niwe na uthibitisho na uhakika.
Ndugu yangu huna baya.
Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea kwao Tujue kwamba ni watu ambao kwenye mahusiano muda mrefu wanajuana, wanajua kuna mtu ambaye anajua madhaifu ya mwenzake. Billnass anajua madhaifu ya Nandy, Nandy anajua madhaifu ya Mafioso. Kwa hiyo wanafahamiana. Kwa kile ambacho kimetokea pale, mimi nimeiona ile clip. Billnass unajua kuna kubambia na kumkamatia mtu. Yule kambambia na kumkamatia, kafanya vitu viwili kwa pamoja.
Yani amepiga 2 in 1 yani. Naye na sasa alizidi eh. Kapiga 2 in 1.
Na yule dada alikuwa anaonekana kabisa anajua.
Yani alikuwa ameshajiachia, yani alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia.
Yaani kwanza yule dada katambua uwepo, unajua kuna ile natambua uwepo wa mtu fulani, katambua uwepo wa Nandy kwenye ile show, katambua uwepo wa Billnass ambaye ni mume wa Nandy. Kwa hiyo kakifanya kitu fulani, kama kaonyesha vitu fulani hivi, na uzuri yule sister kidogo alikuwa yuko vizuri.
Mashallah. Kiukweli ukimlinganisha na mke, vitu vitofauti.
Na kwa jinsi kama ni mwanafunzi yule huyu anasoma HR.
Yule? Kwani HR anakuwaje?
Naonaga mambo mengi.
Anaonaga mambo mengi.
Yaani sio wagumu.
Ah, sio wagumu.
Sio wagumu.
Ah, HR.
Yule HR yule.
Wale ma PS wale.
Yule HR.
Personal secretary wa boss.
Kaenda pale.
Alafu alikuwa yuko kawaida sana yule.
Sana.
Kawaida lakini
sana. Yuko vizuri.
Mashallah.
Kwenye kunini tu? Ah, we. Yuko vizuri.
Yule.
Billnass wenyewe kaangalia chini kama mwaga, kaangalia vizuri chini kamuona kampandisha up and down.
Bwana Limu alikuwa vizuri. Unajua kuna ile bend down, bend down, pose. Yani kuna ile kwamba mtu huinami lakini una bendi fulani hivi yani. Unakaegesha kijimgongo, unakiegesha fulani hivi. Billnass anaonekana ni mtaalamu wa hizi mambo. Hizi za kuninili. Za kubambia.
Sasa Nandy akamwangalia mume wake. Of course ndoa ni ndoa. Mume ni mume.
Unajua kuna kuangalia na kukata jicho. Yani jicho, yani wewe leo utanikoma. Kuna jicho fulani hivi yani utanikoma.
Kamkata jicho. Na asingeondoka mume ungekatika pale. Kwa jinsi alikuwa anamwangalia Billnass, asingeondoka, angeendelea kumwangalia vile. Umeme ungekatika au mic isingefanya kazi. Nandy akaondoka. Billnass akaamua ashuke amfuate Nandy. Kuna kauli before nilikuwa nishakufuatilia kwa Billnass aliyojiwa, akasema yeye angekuwa mwanamke asingekubali kuolewa na yeye mwenyewe.
Kwamba yeye angekuwa mwanamke asingekubali kuolewa na Billnass.
Na Billnass kwa sababu yeye anajijua na kuna vitu yeye anavumiliwa na Nandy. So usikute pia moja kati ya vitu ambavyo Billnass anavumiliwa ni machokodo.
Ah, machokodo.
Yani kwamba akiona hiki, akiona hiki, na unajua ushakuwa msanii unakutana na vitu vingi. Wewe ukienda seti kushoot video unakutana na watoto ambao hujakutana nao miaka 8. Unaona, hichi chuma cha wapi hiki? Ni cha Bongo hapa hapa Mbeya, hii mali imetoka Songea hii. Nashangaa huyu mngoni gani yuko hivi? Kwa hiyo kuna vitu fulani unashangaa yani. Kwa hiyo sasa unapokuwa na msanii, jua kwamba unakutana na watu ambao wako kwa ajili ya kuseduce wasanii. Kuna wadada huko hapo, yani kazi zao ni kuseduce tu. Anasema mimi nikija kukutana na Billnass kaisha. Yani kaisha kabisa. Nikutana na Mondi kaisha, Alikiba kaisha. Kwa hiyo watu wako hivyo. Sasa mtu anapata opportunity ya kucheza na Billnass lazima uonyeshe manjonjo. Maybe anaamini kwamba Billnass akienda kulala atamkumbuka.
Okay.
Sasa anasahau kwa Billnass naye ana mke wake ambaye ni Nandy. So Nandy ku react vile kwake ana haki. Mimi namsupport 100% Nandy. Kununa, kuondoka, kuchukia 100%. Lakini pia tusisahau kwamba wale ni wasanii. Hii show wameiandaa wao wenyewe.
Yes, yeah.
Yeah, ni show yao.
Kwa hiyo kumbe ndio maana ilikuwa ni sahihi tu yeye kuondoka kwenye show na mwanaume kumfuata. Kwa sababu watu ambao wameandaa show. Sasa huoni kama kuna kitu pia kimetengenezeka hapo?
Kwamba show fulani
Kwamba yani kwa sababu tu mwanamke kachukia, basi yule ambaye ndio wameshiriki kuandaa show na yeye kasusia show, yani kwamba Unajua kuna wakati pia, ngoja nikwambie kitu.
Ngoja tuanze hapo.
Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa mapenzi.
Wa mapenzi.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Pale hawakwenda kama wanandoa, walienda kama wafanyakazi. Sababu ile ni kazi, kama mmeandaa nyie bado nyie ni wafanyakazi.
Sure.
Walienda pale kama wafanyakazi, sio kama wanandoa. Kwa hakukuwa na haja binafsi kushuka fasta jukwani kiasi kile kumkimbilia mwanamke kwenda kumuomba msamaha. Ilikuwa tu ni sahihi Nandy kwenda kupumzika kwenye gari, then Billnass amalizie show, halafu angeenda kuzungumza. Wale ni mke na mume, yani kwamba zunguka utanikuta nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi pia mambo yao kwenda kuzungumza wapi nyumbani. Ile situation ya Billnass kushuka pale jukwani imetengeneza picha nyingine kuonekana kwamba kumbe kweli anaburuzwa na mwanamke.
Okay.
Au kuna wakati pia mambo yake hawezi kufanyika vizuri kama mke wake yuko around.
Were you not entertained? Ku entertain wale walichokifanya au kuvutiwa nacho? Tuanzie tu hapa. Mimi binafsi nimevutiwa nacho.
Kile kitu.
Yani kile kitendo nimevutiwa.
Mimi sijakataa pia. Sijakataa, nimevutiwa nacho, ni sahihi pia.
Kwa sababu hii inatokea hata kwa wasanii wengi tu, hata nje, sio vizuri, hata nje inatokea hiyo kitu kwamba unaona kama msanii kule jukwani ameperform hivi kafika, unajua kuna wale mashabiki ambao anaweza kafika anamkiss tu msanii. Iliwahi kutokea, sijui ni msanii gani wa Nigeria, ni Nigeria au ni wapi, I'm not sure. Kuna shabiki alifanya kile kitendo akataka kuenda kumshika sehemu maungio ya siri ya yule msanii. Sikumbuki ni msanii wa nchi gani, lakini alifanya hicho kitu, sio alishika ama kushika. Kwa hiyo vitu ambavyo mashabiki huwa wanajipanga kufanya mambo kama hayo, haijalishi umekuja na mwanamke wako, umekuja na mwanaume wako, umefanya nini. Lakini speaking of Nandy na Billnass, hawa ni kawaida kuoneana wivu. Tuliwahi pia kusikia Nandy akizungumza kwamba Billnass ni mtu ambaye ana wivu sana, hata wakati Nandy akiwa na shuti, hususan kwenye ngoma ya Sugar. Sugar, kuna baadhi ya vipande Billnass aliviondoa kwenye video ama hakutaka viwepo.
Yeye ndo aliviondoa.
Alikuwa anasimamia ya visiwepo.
Okay.
Lakini pia kuna ile wakati anampigia simu, kwa wapi niko na shoot, nione video call na nini. Kwa hiyo ni watu ambao ni kawaida yao labda.
Ni kawaida yao
si mama si baba.
Sasa angalie. Naya, angalia anaenda kurithi kwa nani.
Sasa ndio maana tunasema tukatae, lakini inapofika kwenye issue ya kazi kuna wakati pia tupunguze ile wivu, yani tuwekeane imani. Unajua siku zote wivu ukizidi it means kwamba humwamini mwenzio. Ndio maana ya wivu kupitiliza.
Na Nandy anadeka sana.
Yaani humwamini mwenzio. Yaani mimi nikisema nampokea mpenzi wangu wivu, it means kwamba simwamini. Sio nilo vizuri. Kwa hata pale Nandy itakiwa tuwaelewe kwamba yani avae tu ule kwamba mume wangu ni msanii na yule ni shabiki, ni kawaida. Mbaya kwamba angefanya kitendo kibaya zaidi, labda angeamua kukisi na shabiki pale, kufanya vitu ambavyo ni romantic mbele ya mke wake, hapo sawa. Lakini hiyo kawaida tu msanii kucheza. Mbona Nandy mbona isha kutokea kwenye jukwaa pia alibambiwa?
Aisee, Nandy pambania kombe. Kama unawezekana wa kununa wewe nuna, ikiwezekana alale chini.
Sasa kuna wakati pia unatakiwa ucontrol.
Pambania kombe.
Unajua ni sahihi kwa mwanaume kuonekana na mcontrol mwanamke, lakini sio sahihi kwa mwanamke kusema anamcontrol mwanaume. Kuna wakati pia unamshusha vyeo yule mwanaume. Sasa kuna wakati anatakiwa yeye badala ya kumcontrol mwanaume basi acontrol wivu. Sijui niko sahihi.
Yaani control wivu wake kwa Billnass.
A control wivu wake ili asionekane kama vile yeye ndo anamcontrol mwanaume, kwa sababu inavyosemekana Billnass ni mtu mpole. Kwa muonekano tu ukimwona Billnass, hata anavyoongea anaonekana ni mtu fulani hivi mpole. Sio naelewa vizuri. Hata kama baadaye ana ubaba, ana umwanaume nyumbani, lakini kwa kuonekana tu anaonekana ni mtu fulani mpole. Kwa hiyo sasa kuna wakati matukio ambayo Nandy anaweza kufanya ya kumhusu Billnass ama mbele ya watu ndio inachukuliwa point kwamba Nandy anamcontrol nani? Mume wake.
Anamcontrol Billnass. Kwani hicho ni kitu kibaya, Sami?
Sijui mimi ninavyoelewa, sidhani kama ni sahihi kumcontrol sana mwanaume. Kuna vitu kuna vitu vya control.
Mi naamini Billnass anakuwa ni kiongozi wa familia.
Yes.
Lakini anamsikiliza mke wake. Maybe tuweke kwenye engo hiyo, kwa sababu wengi wanaamini mwanamke hana kauli kwa mwanaume. Na ndio inapelekea hata kwenye migogoro kwenye familia huko. Unakuta mwanamke anatoa suggestion ya kitu. Mwanaume hakisikilizi kwa sababu anaamini yeye ndo mwenye kauli kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi naamini Billnass huenda yeye ana kauli, lakini pia kamwachia Nandy. Yani okay, sisi ni family, tunajenga kwenye familia. Tunaikiana yani kwamba sisi wote ni tuna uwezo wa kutoa maamuzi kwenye familia. Wewe ukisema tunalifanyia kazi, mimi nikisema tunalifanyia kazi. Mimi naamini labda amejiwekea katika staili hiyo, tofauti na mahusiano mengine ambayo tunayaona ya wasanii. Msanii mmoja ndio mwenye kauli, mwingine hana. Yaani huyu akiongea, huyu mwingine humsikia akiongea. Huyu mwingine anaweza akajamulia kwenda sehemu fulani, mpenzi wake kamwacha tu airport. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, ila kwa wao nawapongeza kwa sababu wao wenyewe wanaweza wakafanya vitu kwa pamoja. Yaani huyu akisema kitu anamsikiliza mwenzie yake.
Hiyo ni sahihi.
Kama ulivyosema Billnass sio muongeaji, na ndio maana tunaona hata mara nyingi tunamuona kama yeye ndio mtu ambaye anamsikiliza mkewe, lakini sio muongeaji. Ila mimi naamini kila mtu ana uwezo wa kushare maamuzi yake, na yeye kampa uhuru mke wake anashare nini, kwa hiyo
Hiyo ni sahihi. Yeah, hiyo sijakataa. Hiyo ni sahihi. Kuna vitu vya kumjua, kuna wanaume mwingine anaweza kawa ni mtu ambaye mpaka umkumbushe, hiyo tunakubali. Sio naelewa vizuri. Umkumbushe ama umpe msaada. Sasa kuna wakati mwingine kwenye zile personal interest zingine zinakuwa at least zipungue. Sio lazima, sio kila kitu cha kumcontrol mwanaume wako kumtaka akusikilize kwa kila kitu. Tunakubali kwenye mwongozo wa familia, kutengeneza maendeleo, future ya watoto. Hapo ni sahihi sana mwanamke kusimama, yani ile kwamba kinaga ubaya kwamba mimi nahakikisha tunafika sehemu fulani.
Tunafika sehemu.
Sasa kuna ile nyingine nazungumza ile Ile inayotengenezwa na wivu, hiyo nayo ni mbaya. Ni sawa ile kwamba unataka kutoka, nenda kuangalia mpira. Unaenda kuangalia mpira wapi? Na kina nani?
Sasa mimi naona hiyo sometimes ni nzuri jamani. Kweli Sami.
Bwana. Kuna wakati no, unajua unaambiwa hivi.
Serious. Kuna moja kama mwanaume unavihitaji hivyo vitu unajua.
Unajua nikwambie kitu, iko hivi. Kuna mtu niwahi kumsikia alisema msemo fulani hivi. Mwanaume kwenye mahusiano ni sawa na yule mtoto ambaye yuko kwenye ukuaji ama ameshakuwa, lakini familia yake inaweka kama geti kali fulani hivi. Unajua wale wanakuwagaje? Mtoto kidogo kumfungia, siku umempa uhuru mara moja tu, huwezi amini, anaweza kaenda kuharibu. Sio, unanielewa?
Okay.
Kama atakuwa ni mtu akaenda, kama siku anataka kwenda klabu, ataenda klabu, atakunywa pombe, kwa sababu sasa amepata uhuru siku hiyo ametoka.
Ndio.
Ndio kama mwanaume, sawa? Kila kitu anachokifanya lazima safari zake ujue ufanye nini, ufanye nini, sawa, atakuwa anakusikiliza. Lakini sasa siku ambayo sasa haujaamua kumbana, kapata uhuru, my dear.
Anakwenda kufanya nini?
Yani hivi utatoa machozi bila kukatakata kitunguu maji.
Uoga tu.
Uoga tu nini?
Uoga tu.
Anyway, sio mbaya kwa Nandy Billnass tunawapongeza, lakini mahusiano ni wivu bwana.
Mimi naangalia kama inspiration. Kwa wasanii wengine waangalie wale kama inspiration.
Yeah.
Wamekutana, wakaapproachiana, kuna video zili trend, na kama wangekuwa watu wepesi wa mioyo, zile video zingekatisha mahusiano yao.
Yes, yeah.
Lakini wakawa strong, wakashikana mikono, wakawa na mahusiano. At the end of the day kuna watu wanasema hawa hawaoani.
Hawaoani.
Hakuna ndoa hapa.
Sema bibi sasa hivi ni halali alinde koroni lake. Unajua wamepitia mengi. Wali break up wakarudiana.
Sana. Sana, sana, sana.
Ya, akapita mtu mzito kidogo hapo, mambo yakawa mambo yalikuwa mengi.
Alikuwa mengi.
Oh, ndio maana bibi alipoipata ndoa akasema huyu wangu aliniponyoka mwanzoni. Sasa acha nikamatie.
Sasa ngoja nimshike mkono hapa tu. Hatuna kuachiana. Na Nandy, ushauri wangu kwa Nandy, endeleza hicho unachokifanya kwa Billnass. Kama una mganga wako Mbezi, ongeza visomo. Kwa sababu kuna wasanii wanatamani kuona ili penzi lisiendelee, ili na wao wapate pa kucheka.
Yes, wapo. Yeah, naelewa.
Kwa hiyo nyinyi endeleeni kushikana mikono. Kama mnalogana kaeni chini, kila mtu amtafute mganga the best, aendelee kumloga mwenzie ili maisha yaende. Mtoto akue vizuri, watafute vingine, vitoto vina vitoto na vitoto kwa vizidi kukua vingi, maisha yaende bwana.
Sema umesema kitoto, umenikumbusha tukio ambalo alifanya Naya kwenye ile shughuli. Tukio moja ambalo limegusa nyoyo za watu sana. Sio nilo vizuri.
Yeah.
Tukio la kutaka kuchukua keki ili amlishe baba na mama, akaacha na kwenda kumlisha yule dada Memo ambaye ni msaidizi ama ni mlezi wa Naya.
Yeah. Yeah. Wanaye.
Naya mtoto ana akili sana. Yaani uongo dhambi, ameonesha utu.
Sana.
Sio nilo vizuri, ameonesha utu kwamba sawa, huyu ni dadangu wa kazi, lakini mimi namuona kama mlezi wangu. Unajua?
Yaani best friend wake.
Yeah, best friend wake. Kwa sababu gani? Maisha ya Naya asilimia kubwa anaishi na Memo. Yaani yule dada, yule mlezi.
Yeah.
Anaishi na Memo. Asilimia kubwa wazazi saa zingine wanaenda kwenye show kama hivyo, safari, mara mikutano, sio nini, hawatulii. Sababu hata Nandy ukiangalia hapati muda mwingi wa kukaa nyumbani na Naya. Hata kama anarudi basi ni kidogo tu kaondoka, akapata show, kasafiri, safari za hapa na pale. Hata Billnass. Kwa hiyo Naya ndio mtu ambaye Memo ndio mtu ambaye anakaa sana Naya. Kwa hiyo Naya amethamini mtoto mdogo, lakini ameweza kuthamini ile heshima, upendo na utu. Ila kitu kingine pia nipende tu kuzungumza na watu ambao mnakaa na wadada wa kazi.
Yeah.
Igeni mfano wa Nandy. Unajua kama yule dada angekuwa hapati mapenzi kutoka kwa Nandy na Billnass, sidhani kama angeweza kukaa vile kumlea mtoto, mtoto angeenda kumpenda kiasi kile.
Yeah.
Unajua kuna wengine kwamba mimi si ni msanii, utafanya nini wewe?
Una cha kunifanya.
Kwa hiyo hata kina Nandy na Billnass kama uliweza pia kumweka akawa video vixen, mimi si kwamba umemfanya kama ndugu yao.
Ni ndugu yao.
Kwa hiyo wasanii ambao mna watoto wenu wadogo, igeni mfano wa Nandy na Billnass kwenye masuala jinsi ya kuishi na wadada wa kazi.
Yeah. Mpaka mtoto anakuwa best friend wa dada yake.
Yeah, nilipenda sana ile kitu yani sana nilipenda. Yaani akasema hivi bwana niacheni nyie mniachaga mimi hapa usiku kwenda kwenye mashow yenu. Huyu ndo analala na mimi ananiimbia doli doli huyu.
Anytime niko naye huyu. Muda wote niko naye.
Anaambia twinkle twinkle, Johnny Johnny, wanaangalia katuni wote.
Basi ndio hivyo, nao siku moja waangalie mtu kama hivyo ka amelea mtoto hivyo na nini. Una
Lakini mimi nahisi kuna kitu kikubwa hata kama siku akiamua kuondoka dada watamfanyia kitu kikubwa.
sio kuondoka tu.
Au hivyo hivyo.
Yaani yule mwana jinsi alivyo.
Huwezi jua aje kama wanamjengea hata kibada huko.
Yule inabidi amjengee.
Usikute wanamjengea ila yule kweli
Yaani kwa jinsi anavyoishi na mtoto. Hatujui mengine, lakini sisi tunayoyaona, tunaona mtoto anakuwa vizuri na upendo wa mtoto kwa dada umekuwa ni mkubwa.
Hatuelewi.
Kwa hiyo kaji surprise, mnaamua tu basi sawa. Kanyumba, vyumba hata viwili, vitatu, ka ST kale.
Sasa hivi namba F.
Kaduka.
Kaduka pale. Bana sikiliza, sisi tunafungulia hii iko hapo, lakini
Utaendelea kuwepo, lakini kuna hivi, kuna leo na kesho bwana umeamua kustaafu, sasa kiinua mgongo tumeshakutengenezea.
Kama nyumbani mama nani unaweza ukaweka pale akaendelea kuishi, wewe unafanya zako kazi.
Ya biashara kuweka ndugu
Na mshahara unaongezeka. Unampa mtu motisha.
Ya, ni kweli.
Bas. Uone kama yule naya hataanza kumuita yule mama mdogo. Mama anakuwa wengi baadaye huko.
Wewe.
Unaona? Haya, sawa. Mama mdogo, mama mdogo, shasiku mama. Mimi ndo mama, mama, mama. Bwana tuage na gossip time.
Tuage. Basi tunamaliza.
Yep.
Tunamaliza kwa design hii hapa.
Yeah, tunaondoka.
Tunaondoka hivi.
Ila ndio hivyo. Wewe ni makini. So Leo Shwa kwa sababu mambo haya yalizuka kwa Flatami Yami.
Kwa nini? Panga shwa.
Oh, Flatami akienda korido kakutana na bosi, kamhug na nini. Yalizuka. Mtu anafanya kazi anakaa miaka na miaka hivyo. Shtuki.
Wewe mbaya sana.
Nakwambia.
Wewe mbaya sana.
Mimi simu lakini mimi nasema tu.
Umesema tu
Mimi nimesema tu. Bwana, na sign out.
Lakini kubwa zaidi, drop comment yako hapo ni muhimu sana, na endelea kuichagua 69Mediatz kwa kusubscribe. Bonyeza alama ya kengele, unakuwa na familia bora kabisa kuweza kupata update zetu zote. Instagram tunapatikana, TikTok pia.
Yep, 69Mediatz.
Yeah. Tuna sign out Sami baby alongside Adabu 13, my brother.
Yeah.